Sema nini?
Nimekuchoka. Haya, na hiyo nguo yangu unapeleka wapi? Maana ushaniwekea vitu vyangu vingi sana bondi kwa sababu ya kucheza michezo yako ya kamari na kuvuta koko bangi. Nimekuchoka. Hiyo nguo yangu unaweka wapi?
Samahani. Usipige makelele mpaka Israeli akasirike kuja kunisaidia hili zoezi. Israeli hataki kelele. Acha ni relax, Israeli aje hapa kwa kujinafasi. Asaidie kunipeleka. Mimi nimekuchoka. Mwanamke nimekuchoka. Acha mimi nife tu. Mimi mke wangu nakufa. Nenda kawaambie nyumbani familia yangu.
Unakufa.
Mimi nakufa.
Hey! Nashukuru, naona Mungu kanisikia dua langu. Maana kwa jinsi nilivyokuchoka toka unioe, sijawahi hata siku moja kufurahia siku ya ndoa toka niolewe na wewe mwanaume. Jiue, hata taarifa sitoi. Jiue nichukue nguo yangu nirudi nyumbani.
Ama sikio yangu au macho yangu.
Nadhani hapo hujasikia vizuri. Jiue, mimi nichukue nguo yangu niondoke.
He. He. Haki za wanaume ziko wapi duniani?
Ndugu zako akija kutema maiti, hata sitoi taarifa.
Yaani mwanamke kabisa anasubutu kusema jihuo nime astaghfirullah. Ah, Mungu eh. Mungu nisaidie nitoke hapa, ataniua kweli. Yaani mwanamke sijawahi kuona mwanamke. Njoo nisaidie kufungua.
Nani?
Njoo.
Mimi?
Nikitoka nshenzi njoo.
Yaani kufa.
Mama!
Kufa, ndugu zako waliokuta maiti.
Mke wangu, mke wangu nakupenda mke wangu.
Mimi huyo leo.
Wala sitaki kujua hapo.
Wewe si wadai wa kujiua wewe.
Mke wangu pale ndani kuna kibubu, kuna hela. Njoo nisaidie mke wangu nakufa.
Nani?
Tume wewe. Israeli wewe kuwa na huruma. Baby, baby njoo. Nakufa kweli wewe.
Eh, si ndio ulichodhamiria?
Wewe.
Wewe kufa. Mimi naenda kutoa taarifa kwa ndugu zako kule kama unajua.
Baby njoo. Njoo. Yeah. Imebaki hatua ya mwisho kutoka mzigo tu.
Ah, wewe kufa tu.
Baby.
Mzigo na utoke.
Baby.
Naenda kutoa taarifa.
Baby. Nitakuwa nitakufa kweli. Tena mwanamke unikome. Sawa, tena pumu alafu kapumuli chooni. Mwanamke unagubu kama vile ndugu wa mume.
Mie huyo.
Pu! Kapumuli chooni huko. Yaani unataka kichefu chefu ngikoma maji nzito nishakula limao hata lori mbili. Wewe mjinga nini? Tena ukome kunipigia kelele. Usije ukafanya Israeli akagoma kuja hapa kunisaidia zoezi langu. Israeli hapendi makelele siri yake. Anataka haje kimya nisaidie zoezi langu. Ya dunia haya niepushe. Mungu Baba simamisha dunia nishuke. Sitaki mwanamke. Nimechoka visa vyako, acha nife na uombee ndugu zangu. Najinyonga jioni ya leo, lakini ndo sababu uombee ndugu zangu. Nakufa kwa ajili yako.
Mimi huyo. Hey, Mungu anipe nini mie? Maana toka unioe sijai kufurahia hata siku moja ndoa yangu mimi na wewe mwanaume. Jiue, alafu mimi nichukue nguo yangu. Na taarifa mimi familia yako siendi kuipeleka. Si unaelewa? Ndugu zako nataka waje kukuta maiti hapa. Kipindi hicho nishachukua nguo yangu.
Hivi macho yangu, masikio yangu. Yaani mwanamke ndo unaongea kauli chafu, mdomo kama choo, unaongea maneno mabaya.
Labda kama hujasikia nirudie tena. Jiue, ndugu zako nikawape taarifa kama huku kuna maiti na nguo yangu nichukue.
Uko lazima nife.
Eh.
Unipendi? Sitaki kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Mimi nakufa kweli sasa.
Kufa.
Mimi nakufa kweli.
Kufa.
Njoo wewe mwanamke. Njoo nisaidie kutoa.
Nini?
Njoo imekaza.
Wapi?
Njoo.
Iache ikaze.
Baby. Njoo. Ah! Baby.
Nini?
Imekaza kweli, njoo nisaidie.
Iache ikaze, wewe unataka kuua, kukufa.
Ah, nisikilize mke wangu.
Dhamira yako sasa itimie.
Nakupenda bibi, nakupenda mke wangu. Mke wangu, pale ndani pale kuna kiubu na hela.
Kufa nikakipasue mimi hicho kibubu.
Na hela. Baby njoo, njoo baby. Baby njoo.
Nani?
Mimi nakufa kweli hapa.
Kwa heri, naenda kutoa taarifa.
Na, nikitoka hapa, nikibatika kutoka, haki Mungu nitume mimi nakuua wewe. Kumbe mnaishi na gaidi. Tulia. Ngoja kidogo, Mungu nisaidie. Hapa nakufa kweli. Hapa nakufa kweli. Tume. Kweli kujinyonga wito. Kifo ni wito. Mheshimu mtu anajinyonga. Yaani unajinyonga mpaka mzigo unaingia kwenye suruali ngo. Kweli kuna wanaume. Wallahi. Unikome tena pumule chooni. Ugali mtamu bado.